Yes, of course, ni siku nyingine ambayo tunakutana kwenye Fim Online na hii hapa ni Maskani na mimi hapa naitwa Dim Swat. Unaweza ukatufollow kwenye peji zetu za kijamii kama Fim Online pale Facebook, Instagram, X, lakini TikTok pia tunapatikana, lakini pale makao makuu ya burudani nazungumzia YouTube tunapatikana kama Fim Online. Usisahau kusubscribe ukifika pale ili uwe ni miongoni mwa wanafamilia wa kwanza kupata notification zote ambazo sisi kama Fim tutazidi kuziachia. Leo niko maeneo fulani ya hapa ni mji mpya Morogoro kabisa. Leo nimekuja kuweka maskani hapa, tunapita na swala moja tu kuhusiana kwamba tunaelekea katika tuzo za muziki hapa Bongo, si ndio? Yes, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na ngoma ipi na deserve kuchukua tuzo ya ngoma bora ya mwaka 2023. Ni ngoma nyingi sana umezisikiza, lakini sisi leo tumekuja kuweka maskani hapa, tunajadili kuhusiana na mchongo mzima, afu mwisho siku tunakuja kupata ile level kamili ambayo ilinyoka, si ndio? Leo niko na wenyeji wangu wapo katika songo mbingo zao za kutafuta chochote kitu. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu.
Kama kawa mia mia.
Kama kawaida. Mia mia.
Kwanza kabisa nataka kujua unaitwa nani, unafanya mishe gani katika kijiwe? Wewe ndio mwenyeji wangu leo, kabla sijaenda kuungana na wanangu pale, si ndio? Unafahamika kama nani?
Ah, nafahamika kama Saidi Panchole.
Saidi Panchole. Sasa Panchole, mimi nataka tusiti tukae tuongee. Tunaelekea katika tuzo za mziki wa Tanzania, si ndio? Yes, kuna mjadala mkubwa sana ambao umeendelea kwamba ni ngoma ipi ambayo ina deserve kuchukua tuzo ya ngoma kali ya mwaka 2023. Imetoka mipira mingi sana hapo kati, ngoma nyingi sana ambazo zimeiti, si ndio? Sisi kama tuko kama vijana ambao tunafuatilia mziki wa kibongobongo. Nianze kwanza Panchole, kama ulivyojitambulisha hapo mwanzo. Kwako ni ngoma ipi wewe unaona da hii ina deserve kuchukua tuzo ya track kali ambayo iliyoiti ndani ya mwaka 2023?
Ah, kwa mimi ndugu yangu, kulangu moja kwa moja kwa mwanangu King Music, Kiba for real.
Kiba for real ana track nyingi sana hapo kati amezitoa, si ndio? Pamoja na familia yake nzima ya Kings Music. Ni track ipi hapo ambao unaizungumzia?
Ah, mahaba ndo kila kitu ndugu yangu.
Mahaba. So kwako Mahaba ni umeona ni track ambayo ina deserve kabisa katika category ya ngoma kali za zilizotoka mnamo mwaka 2023, ina deserve kabisa kuchukua.
Yap.
Hizo vipi ambazo umeangalia pale? Mdundo mzee wangu au zile voice za King Kiba mwenyewe? Yes.
Ya, voice kwanza ndo kila kitu. Kwa sababu ndugu yetu yule voice ndio inambeba asilimia 100%.
100%. Oh mwanangu, umemsikia Pancho?
Nimemsikia mama.
Sema kwake ngoma ya Kings Music kwake Alikiba, it means yeye ngoma ya Alikiba ina deserve kabisa kuchukua tuzo ya ngoma kali ya mwaka 2023. Pancho amesema. Pancho, uniambie ngoma gani hivi Alikiba?
Mahaba.
Mahaba. So nirudi kwako mwanangu, kwanza kabisa wanangu wa Fim Online wanataka wajue naongea na nani kabla ya yote.
Bwana wanaongea na Kibo.
Kibo. Kibo. Umemsikia Panchore? Yeye track ngoma kali yeye ashaichagua ni hiyo hapo. Vipi kwa kweli mzee wangu? Midundo ni mingi sana ambayo ilitoka mwaka 2023 na tukaipokea sisi kama wanafamilia, na sisi ndio vijana ambao tunafuatilia mziki. Kwako ni track ipi ambayo ina deserve kuingia katika category na kuchukua tuseme tuzo bora ya track ya mwaka 2023?
Ah, mimi bwana nyimbo ya Harmonize I Made It.
I Made It. Hivi I Made It imetoka mwaka jana?
Toka mwaka huu mwanzoni.
No, si nataka track ya Harmonize. No, it is Pancho. Made It ya Harmonize imetoka mwaka jana.
Mwaka huu.
Nataka ya Harmonize ambayo mwaka jana 2023 na maanisha 2023 imeumiza. Kuna magoma mingi sana ya Harmonize hapo kati.
Mwaka jana. Ah, mimi bwana nyimbo mimi Harmonize nakubali nyimbo zake siseme zote. Ila
Katika hizo zote hapo, katika hizo zote pale kuna Teacher, kuna manini hapo kati hapo, kuna Masingo Again, sinaona kitu kama hicho, kuna track nyingi. Ipi?
naweza nikampa Single Again.
Single Again. Kwa nini Single Again?
Ah, kaimba yani unajua kwenye maisha, sio unajua kwenye maisha kuna mapenzi nini. Kwa mule kazungumzia mapenzi, kazungumzia mambo mengine, lakini kwamba ile ni nyimbo nzuri. Mimi kwangu mimi ni nyimbo nzuri, na ndio maana kwake mwenyewe tupo ikampa tunzo kwa sababu ni nyimbo nzuri imeenda.
Yes, oh, it means kwamba kwako 100% ngoma ya kwake Harmonize Single Again inaenda mjini. Tuanzie hapo hapo Panchole na ndugu yangu. Sasa hivi kumekuwa kuna kamjadala fulani kanaendelea kwamba kila mtu anajipigia mapande kwake. Harmonize anasema kwake yeye ana deserve kuchukua ngoma bora ya mwaka 2023 kupitia track yake ya Single Again. It means kwamba Single Again sisi sote ni mashahidi, imepigwa sehemu mingi sana. Na kwake Diamond anasema kwake ngoma kali amezimention pale kuna Enjoy kitu kama hicho, si ndio?
Kuna mangoma mengi ambayo mwaka jana aliumiza kinoma noma, sijui Shu kitu kama hicho, lakini la kwa Harmonize pia akasema Shu ni ngoma fulani kali, lakini Single ni bora zaidi. So kwanza tuanzie hapa hapa, umesema wewe ni Kings Music, ngoma ya Alikiba, mwanangu umeenda kwenye Single Again. So kwa Harmonize anachokisema kwamba kwake ngoma ya Single ina deserve kabisa kuchukua ngoma track bora ya mwaka 2023. Harmonize yupo sahihi kabisa kusema Single ni ngoma kali ambayo ina deserve kuchukua tuzo.
Kwangu mimi naona ni ya sahihi moja kwa moja.
Hajajipendelea kabisa.
Hajajipendelea kabisa. Kabisa.
Na vipi kuhusiana na mangoma ya Nasibu Shu? Unajua Shu wewe?
Hii hapo naijua.
Okay. Unaijua Enjoy?
Na enjoy nayo naijua.
Na juzi imekuwa ngoma ya kwanza kabisa YouTube kwa ukanda wa West Africa kufikisha viewers wengi zaidi, si ndio? So mimi nataka kujua huu mjadala unaoendelea leo, tuvunje hapa hapa, si ndio? Hii ni maskani na sisi siku zote tunapiga story kuhusiana na mambo ambayo yanatokea mitandaoni. Mwanangu, Shu unaielewa, si ndio? Ya kwake Diamond Platnumz, Enjoy ya kwake Jux, lakini Diamond Platnumz alikuwepo, si ndio? Na ngoma ambayo umetoka kuitaja ya Single Again imeumiza kinoma noma kifupi, si ndio? Na zote ni ngoma kali. So kwa upande hapa, yupi yupo sahihi kabisa katika kuji defense yeye kama yeye?
Kila mtu anaangalia upande wake. Kwa Harmonize kaangalia upande wake, kwa Diamond ataangalia upande wake. Afu kila nyimbo inapotoka ilipopokelewa, Shu imepokelewa kwa sababu ya uchezaji. Ukija kwenye na Enjoy imepokelewa kwa sababu ya uchezaji. Ila Single Again ile sio nyimbo ya uchezaji, ile ni ujumbe. Ni nyimbo ya ujumbe, sio nyimbo ya uchezaji. Ile sio uchezaji. Ila kwamba sisi tunaangalia santa moja unasikiliza nyimbo ya kucheza na santa moja unasikiliza kitu kinachoimbwa, kinakuingia au kukuingia. Shu ni nyimbo ya uchezaji. Ndio maana mule hamna kitu chochote ambacho kitakufanya wewe yaani ukabeze, kaongelea nini? Ni Shu nini? Ila Single Again kwamba sasa hivi ipo single.
Yes, yani umeachwa mwanangu.
Achwa yani kwamba kwa sababu anaforce afu mwisho wa siku anachokiforce akeleweke, na sio yeye, watu kibao wanapitia mambo hayo.
Kwa mwanangu hapo Shu kwamba Shu vipi kuhusu Enjoy?
Ndio zile zile nyimbo za kujitamba tu.
Tuna enjoy, yani kifupi
Nyimbo ambazo kwamba ukiwa na kitu ndio unaenjoy. Sasa kama huna kitu utaenjoy vipi?
ukiwa single una enjoy, lakini pia
Au ukaenjoy ukiwa single, unaenjoy vipi sasa?
maisha yako binafsi.
Maisha binafsi utaenjoy, lakini kwamba kuna ulimwengu watu huwezi ukaenjoy.
So kwa mwanangu hapo Enjoy ni goma ambalo la kucheza. Wanangu tuweke sawa hapa. Enjoy ni goma la kucheza, lakini Single ni nyimbo moja tu ambayo inazungumzia ujumbe unaeleweka kwamba kuacha vijana na ushaachwa, si ndio?
Tushaachwa sana.
Sana. Kama mara ngapi?
Sana. Nini mara nyingi yani sasa mapenzi tujaanza leo kaka. Kwa hiyo tujifunze tangia udogoni hadi sasa hivi tuna wanawake wangapi? Kwa hiyo tunaachwa, tunaacha. Kwa hiyo ni kwamba kuachwa, yani kuachwa. Kwa kila mwanaume kitu hiko ni kawaida. Hakuna soachwa. Uwe na hela, uwe maskini utaachwa tu.
Yes, of course. Hii ni maskani ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati. Niko na mzee wangu kakaa kimya hata kama yeye ana interest sana na ngoma za vijana sasa hivi. Mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwa majina hapo unaenda kama nani, unaitwa nani kwa majina? Wanangu wa Fim Online wanakutizama muda huu.
Mimi naitwa Seleleka, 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 Muhammad Seleleka, ukitaka kunipata mji mpya.
Seleka, unafuatilia muziki?
Kawaida naifuatilia.
Hii ya kijana zungumzia wakina Diamond, wakina Alikiba, Harmonize, Marioo. Unasikiza midundo yao?
Alo, kuachwa ni kitu kibaya sana.
Kuachwa ni kitu kibaya. Twende kwenye pointi. Sisi vijana tunaelekea kwenye tuzo za mziki wa Tanzania, si ndio? Yaani ni ngoma ipi ambayo katika kategori zile ipo kategori moja ambayo inahusu ni ngoma ipi imefanya vizuri mnamo mwaka 2023, si ndio? Kuna ngoma nyingi ambazo wametoa kina Diamond, si ndio? Wakina Harmonize, si ndio? Wote tunawafahamu, si ndio? So ni ngoma ipi ambayo mzee wangu mwaka jana ukisikiza hata kama umri unaenda unasema yes yenyewe.
Kwa mwaka jana
Mwaka jana 23.
23, mi Diamond.
Diamond ana ngoma zipi? Ana ngoma nyingi sana. Ipi sasa kati ya hizo?
Ile ya mwisho ile enjoy.
Da, mzee wangu akwambia Enjoy. So Enjoy ni ngoma ambayo kwako unaona inafaa kabisa kuingia katika zile nominate za ngoma kali za mwaka 2023, si ndio?
Mimi nakubali.
Okay, vipi Harmonize msikilize?
Harmonize kama kawaida, Harmonize.
Ngoma yake ipi kali ambayo wewe unaikubali?
Kuachwa hii
Ipi kuachwa ipi? Single.
single.
Single, kwa nini unaipenda single mzee wangu?
Mengi sana amenifika kama mimi hapa nilipo.
Okay, mzee Seleka, so kwa wewe ngoma ya kwa Harmonize Single Again ndio naelewa, si ndio?
Mimi ndo naelewa.
Unaupata hata mstari wowote ambao unaweza ukauimba kupitia hiyo ngoma?
Kidogo unajua si kidogo tuko watu wazima, sio tunapenda
Kuanzishia vipi, tunaenda sawa?
tunaondoka sawa.
I'm single.
I'm single.
I'm single again.
I'm single again.
Hivi mimi ni nani nini?
Nakubali, nakubali.
Malizia za mzee wangu Seleka.
Da, mwanangu aisee, nakubali sana. Usikosi kupiga mara mbili mara tatu hiyo nyimbo.
Okay, kwa ile ngoma lipo.
Lipo nyumbani.
Kwa kuna shauri katika zile ngoma ambazo zinafaa kuchukua tuzo ya ngoma kali ambazo zilitoka 2023 iingie, si ndio?
Ingie yenyewe kabisa.
Nilikuwa na mzee wangu hapa katika kijiwe, si ndio? Leo location nasomeka maeneo fulani ya mji mpya, si ndio? Hapa nipo katika njia panda kuelekea Nunge Street, inaonyesha kule, si ndio? Na sehemu zinginezo. Hii ni maskani ya Fim Online, si ndio? Mimi naitwa Dimswati. Leo nilikuwa maeneo fulani hivi ya mji mpya hapa, nipo njia panda Nunge Road ipo pale inaonekana, lakini mimi leo nimestiki kabisa hapa maeneo ya mji mpya. Mimi ni Dimswati. Ulikuwa nami mwanzo mpaka time hii hapa, si ndio? Usisahau kutufollow kwenye page zetu za kijamii kama Fim Online pale Facebook, Instagram, X, TikTok tunapatikana. Lakini pia tunapatikana mji mkuu wa burudani, nazungumzia YouTube. Fika pale YouTube tu search kama Fim Online, alafu kisha tupata, usisahau kubonyeza kile kikengele cha notification, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo sisi Fim Online tunazidi kuzituma, si ndio? Lakini pia tulikuwa tunapewa shavu kabisa na saluni ya Fimif Barber Shop ambayo inapatikana pale Mazimbo Road. Kama wewe ni kijana unataka uonekane vizuri, basi habari njema ninayo. Tembelea pale Mazimbo Road, alafu ulizia Fimif Barber Shop. Utakuta bango kubwa limesimama lipo imara kabisa, alafu ingia pale, pata casual kali, wanapiga scrub. Kama wewe ni kijana ambao unataka uonekane kijana siku zote, fika pale, jivue magamba, rudi utotoni ndugu yangu, si ndio? Ni Fimif Barber Shop. Leo nilikuwa maeneo fulani hivi, nilikuja kuweka kambi yangu hapa maskani. Unyama ni mwingi sana, nilikuwa na kina Panchole, nilikuwa na wanangu wengi sana, nilikuwa na msanii, nilikuwa na mzee wangu wa Single Again, si ndio?
Seleleka, seleleka.
Single Again.
Single again, yes, single again, yes.
Hivyo hivyo, mzee Seleka tumefunga kama hivyo. Until the next time,